Kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema kubwa ambayo Mungu ametupa. Niko na mtumishi wa Mungu unaitwa Muhina nani?
Mwina Simoni Mbonea.
Muhina Asumani. Muhina Asumani Mbonea. Alikuja Jumapili iliyopita, alimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, tulimwombea. Mungu alimfungua kweli kweli, alikuwa na vifungo vingi. Mungu alimfungua sana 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 sana. Sasa baadaye akashuhudia akasema alikuwa anafanya kazi ya uganga. Kwa hiyo amekubali kumpokea Yesu na kuachana na kazi ya uganga. Hivyo ikampendeza aende kwake kufuata mikoba. Kama mnavyoiona ameleta vifaa hivyo vya uganga, nadhani kameramani atavionyesha ili kwa ajili ya kuvichoma. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya neema kubwa ambayo Mungu amempa. Sasa umo ameniambia kuna vitu vingi tutaviona, lakini kabla hatujaanza zoezi la kuchoma hii mikoba, huu uganga ulikuwa unaufanyia wapi unasema?
Mkuranga, wilaya ya Mkuranga, kijiji kinaitwa Mkenge.
Wilaya ya Mkuranga.
Kijiji Mkenge.
Uganga wanasema kuna uganga wa aina mbili, si ndio? Kuna uganga wa tunguli na wa kitabu.
Sasa
Wewe sana sana ulikuwa unatumika kuna uganga upi?
kitabu.
Uganga wa kitabu. Na ndio uganga ambao unatumia sana majini, si ndio?
Yeah.
Okay, sasa ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya 19 tanzia ule mstari wa 18, imeandikwa hapa. Tutaona waganga walikuwa wanafanywaje au walikuwa wanafanyaje ili kumtukuza Yesu Kristo. Anasema kuanzia 18 imeandikwa, na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote. Wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Unaona, kuna watu waliamini kama ambavyo ndugu Muhina ameamini, amempokea Yesu Kristo, akadhihirisha matendo, akadhihirisha, akaungama kusema kwamba mimi nilikuwa nafanya kazi ya uganga, sawa sawa na neno la Mungu. Lakini pia anasema na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto. Kwa hiyo wakakusanya vitabu, wakakusanya tunguli, wakakusanya vifaa vya uganga. Unaona neno la Mungu? Wakakusanya vitabu vyao, wakakusanya hivyo vitunguli, sijui na nini na nini, vile vitu vilikuwa vinatumika kwenye uganga. Lakini vinaonekana ni vitu vidogo ila vina thamani kubwa sana. Sawa? Lakini walivichoma moto. Kwa hivyo, kwa sababu na wewe leo umekubali kumtumikia Mungu na umeona hii kazi umeifanya haimtukuzi Mungu, ilikuwa inakutesa kwa sababu hayo ni mateso makubwa sana. Kuna wakati unaambiwa ukalale kwenye nani, kwenye maji. Kuna wakati unaambiwa si ukafanye vitu vya ajabu, unateseka na hakuna faida yoyote. Umechagua njia iliyo njema ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na hii na Mungu atakufanikisha sana, na Mungu atakutumia sana.
Amen.
Hii ndiyo njia iliyo sahihi. Kwa hiyo na hata wewe uliye mganga sehemu nyingine yoyote, Mungu anataka utubu, uache kazi hiyo. Ni kazi ya kishetani, kutesa watu, kuharibu watu. Kwa hiyo fanya kama uamuzi aliofanya ndugu Muhina wa kuachana na uganga na kuleta mikoba hiyo kuichoma moto. Kwa hiyo tunakwenda kuichoma moto hiyo mikoba yote. Sasa nataka nani? Leta haya mafuta. Sasa ndugu Muhina.
Naam.
Bwana Yesu, asante na kushukuru kwa neema na kwa upendo wako wa thamani. Asante kwa ajili ya mikoba hii ya uchawi na uganga. Ninaichoma moto kwa namna ya rohoni na mwilini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakuna madhara yote yatakayompata Muhina wala mtu yeyote kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo.
Sasa unaweza sasa ukatuchambulia hapa ukatuonyesha hii kitambaa, weka tu hapa hivi.
Nilikuwa najifunika kupandisha maruhani.
Hiyo uko unajifunika. Okay. Hivi vyote vitambaa vyote vilikuwa unajifunika hivi. Naona ndugu watazamaji, hivyo vyote vitambaa kwa ajili ya kazi ya uganga. Sasa hivi vitambaa vyeupe ni uganga gani huu?
Au maruhani wa pwani wanaita.
Agano hapana.
Jini wa pwani.
Salama salama.
Hichi ndio nilikuwa nakitumia.
Hiki ndio kitabu cha uganga ulichokuwa nakitumia
Kusomea dua.
cha kusomea dua. Ndugu watazamaji, hiki ndio kitabu cha uganga alichokuwa nakitumia kwa ajili ya kusomea dua. Kitabu hiko kinawekwa hapo.
Hizi ni dawa ambazo nilikuwa natumia. Huu ulikuwa unaitwa nani? Mkuyu
Ilikuwa na kazi gani?
kwa ajili ya biashara.
Biashara za watu. Sawa. Naona hizo dawa zake alikuwa anazitumia.
Hapo uliisha ulikuwa unaitwa mlipulipu kwa ajili mapenzi nini nilikuwa natumia.
Naona watu wanatekwa kwenye mapenzi kwa ajili ya hii dawa, ila mganga huyu ameamua kuchoma moto hivi vitu vyote.
Ulikuwa unaitwa usembe wa nani wa ngende wewe. Unaweza kwenda kufungia nyumba, ndio nilikuwa natumia.
Huu ulikuwa unautoa wapi?
Nani huku nani Mlo Liwale Masasi.
Diwali. Hivi vitu unaweza kuviona kama ni vidogo, lakini thamani yake ni kubwa sana.
Hapo kulikuwa na dawa lakini imeisha.
Maana watu wanaweza kusema hawa watu wana act, wanaigiza. Hapana.
Hii ni zafarani ndio ya kuandikia dua.
Hii
Zafarani ya njano.
ndio kwa naandikia dua. Kuni makombe.
Makombe tarasimu.
Makombe. Naona hii ya kuandikia kwenye makombe, matalasimu inachomwa moto hapa. Hii kama hiki inauzwa shilingi ngapi hiki?
1500.
Hiki 1500.
Hiyo ya njano, hii hapa ilikuwa nyekundu.
Hii nyekundu. Fungue tu watu waione.
Sasa hii
Na hii nayo inaitwaje?
lakini imeisha. Na ilikuwa zafarani lakini imeisha. Ilikuwa ni afadhali nyekundu kwa sababu kuna watumia nyekundu na ya njano.
Haya, nyekundu na njano.
Kwa sababu ya njano ni maruhani, hii nyekundu mabedui. Kwa hiyo
Sawa, iweke hapo. Hiyo mikoba yake yote amebeba alikuwa anatumia kwenye uganga, na tunaichoma moto, na ndugu mtazamaji unashuhudia.
hii kuna mti mmoja nilikuwa nikitaka kupandisha mzimu ndo natumia hii.
Huu unachoma.
Nachoma alafu najifunika alafu ndo unakuja mzimu.
Okay. Sawa.
Hii ni mizizi nilikuwa natumia kwa ajili ya watu kuumwa matumbo, dawa ya chango ndio hizi.
Okay. Sawa.
Hapa ndio mzimu. Kwa nikifika kwenye nyumba kama ndio nilikuwa naambiwa mzimu, kwa nikifika kwenye nyumba nachomeka hivi.
Huu ndo mzimu.
Kwa hiyo kama wanasema kama kuna kitu kibaya ndio unakiona kwa sababu nikishapandisha ndio wanachomeka hivi majini ndio naenda kutoa ndani.
Naweza kutoa ndani.
Kitu kibaya.
Okay. Huu mzimu unaitwa jina lako unaitwaje? Unaitwaje?
Nani
Usiuchomeke leta tu. Unaitwaje huu? Jina lake?
jina lake kwa sababu sio ni Wapare, unaitwa nani? Wanamuita Biadija.
Ya Dija. Hiki wewe ulikitoaga wapi?
Moshi.
Ulienda ukifuata Moshi. Na shingapi ulitumia kuinua hiki?
Sijanunua, nilipelekwa nani kwenye milima kule, nilifika kwa mganga ndio akaniambia unatakiwa kuna kitu unatakiwa kifate milimani. Kwa sababu kwetu ni Mwembe kwa milimani.
Ndio. Kwa hiyo hiki ulikifuata milimani. Ulikikuta huko huko? Amekichonga nani hivi?
Sijajua, lakini yule dokta ndo akanikabidhi. Huyo mganga aliyofika ndo akaniambia twende milimani, ndo akanipa.
Unaona ndugu mtazamaji, hiki ni kisanamu cha mtu. Ndio anasema ndio mzimu wenyewe alikuwa anautumia huu. Kwa jina la Yesu unachomwa moto leo hapa.
Hizi ni dawa tu nilikuwa natumia.
Hizo ni dawa. Ziweke tu hapo. Naona dawa zake amekusanya dawa zake zote, na huu ndio mkoba wake.
Zote hizi dawa wanatumia hizi zote.
Dawa hizi ya nini hiyo?
Mafusho nini? Mafusho mtu kama Wanasema alikuwa na jini baya, kwa hiyo namfunika alafu namfusha hii. Kwa hiyo lazima ana.
Okay. Sawa.
Hii hapa kwa ajili mtu akiona shida unampa alafu anatapika. Anatapika na alikuwa tunasema tunamtoa uchafu.
Hivi vitu vyote umejifunza?
Hapana, mimi alikuwa ameanza shuleni kwa darasa la 6.
Majini yalianza kupata shuleni.
Shuleni, niko shuleni tu ndoka.
Baadaye akaanza kukuelekeza kukutana na watu mbalimbali ambako ndio ulikuwa unavipata hivi.
Ndio.
Waganga. Sasa kuna wale wengine wanakuwa na nguo nyeusi, ila wewe naona una nyekundu na nyeupe tu hapa. Nyeusi wewe ulikuwa hauna?
Nyeusi mimi nani waga natumiaga sana kama hivyo kitabu. Kwa hiyo nyeusi
Ah.
zote hii ilikuwa ni mtu anasema nakupa kinga, kwa hiyo ndio nilikuwa natumia hiyo.
Sawa. Weke hapa. Hivi vyote
Zote zina hii kuna
naona hizi zote ni dawa. Hii
dawa mo.
ilikuwa ni ya nini?
Hii kuna mtu nilitaka nimpelekee mradi tukafunga nyumba yake. Kwa hiyo hii hapa kuna mti mmoja hivi chini, yani juu kule unatanda sana, alafu chini wauoni mzizi wake.
Okay. Weka tu.
Utakuta kwenye mti, yani una na vijani ndio nani yake.
Okay.
Huko wanaita mtutu kanga.
Sawa. Kwa
Tunachimba usiku, yani unachimba usiku uchi, lazima ndio unapata nani kiazi chake, ndio unatwanga unaanika
hiyo unachimba usiku ukiwa
uchi, ndio lazima upate, bila hivyo huwezi upate.
bila kuchimba usiku uchi upate. Unaona mateso haya wana wa Mungu eh? Usiku unachimba ukiwa uchi.
Ndio unapata.
Aise.
Karatasi tunaandika hizi.
Unaona haya ndio matalasimu mwenyewe ulikuwa unaandika au ulikuwa unaandika mwenyewe?
Naandika mwenyewe.
Unaona? Hii inaitwa matalasimu au makombe?
Tarasimu, makombe ndio.
Unaona hii talasimu hiyo imeandikwa hiyo. Ehe. Vinaanza kuchomwa hapo. Kwa hiyo mwingine unaweza ukamwandikia hivyo ikawa ni jini. Kwa hiyo hata hii ni jini. Ukafanya hata hili ni jini. Unaona ni jini lakini limeandikwa hapo.
Zote hizi dawa hizi kwa natumia. Huu ni mchanga ambao nilimwagizia mchanga nilimwagizia mteja niletee
Ni shanga kutoka nyumbani kwake.
na ofisini kwake.
Kwa hiyo akisha uleta kutoka ofisini unakuwa unafanyaje?
Nilikuwa nafanyia kazi.
Okay, sawa, huo ni mchanga. Mtu ametumwa kutoka ofisini, ameuleta nyumbani, ameuleta kwa mganga. Wengine wanajitesa. Kwa hiyo kimsingi mganga hawezi kukusaidia, ila mganga huwa anatengeneza mazingira. Uponyaji wa kweli upo kwa Yesu Kristo. Hivi kweli tunaonekana kabisa hapa, au tunaonekana vifaa tu?
Inaonekana. Zote hizi nilikuwa ni simu anaandika.
Hiyo matalasimu. Na Yesu ndio jini sasa. Unaona kama alikuwa ni mtu huyu, alikuwa kama ni sio jini mahaba huyu.
Nani yake iko hapa ambayo nilikuwa natumia, kuna daktari alinielekeza nitumie.
Huyo ni jini gani anaitwa? Ndio namna ya kumchora.
Ndio akaniambia nachanganya huko, maelezo yake akaniambia unachanganya ubani maka, mashtaka, ubani zuhura, mlipu, ubani zuhura tena mashtaka, mlipu, na mkasela. Ndio hivyo, alafu naandika.
Unamchora kama alivyo. Huyu ni jini huyu. Unamuona pepo hili linachorwa hapa, lakini unaweza kaona tu kwamba ni picha. Mtu anaandikiwa, anaenda kunywa, anamnywa jini, anaingia ndani.
Kwa hiyo hili kwa hiyo ndio hili ambayo nilikuwa tayari nishamwandalia mtu, nimemtengenezea ile tu, nilikuwa tu limebaki nime.
Okay. Sawa.
Hiki kitabu ndio tu wanatumia kwa uganga. Hiki ndio kitabu cha uganga. Hiki ulipewa na nani?
Hicho nilipokabidhiwa na dokta, kuna kwa sababu nilipokuwa nasumbuka kuumwa, ndo kanabidi kanunuliwa hicho, alafu nikaambiwa hichi ndo na kalamu yani ina maana kalamu unaandikia na tarasimu, kwa hiyo ndo
Ukapewa hiki na kalamu. Hii ndio mwanzoni unaanza hii kazi.
ndo lazima ndo wakatulia sasa, ndo nikamaliza mpaka nikamaliza darasa la 7, shule moja inaitwa Malela. Kwa hiyo nilipomaliza pale nikaenda Malela kasoma kufika form 2 ndo wakaja tena, ndo ikabidi niache shule, kasema tutaki asome atufanyie kazi zetu.
Kwa hiyo ukaacha shule ukaanza kufanya kazi za uganga. Leo hii umeamua kuachana na uganga. Amekulazimisha mtu?
Hapana, ni wewe mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe umeamua kumpokea Yesu Kristo. Ameamua kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na amekubali kuchoma hivi mikoba yote unayoiona ya uchawi na uganga kama ambavyo ilivyoandikwa. Sasa ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya 19 na ule mstari wa 19 imeandikwa wakachoma vitabu vya uganga. Kinachotajwa kwenye Matendo ya Mitume vitabu vya uganga ndio hivi hapa. Yaani msingi wote wa uganga wa kitabu ndio uko hapa. Uchawi wote, uganga wote ndio uko hapa. Haya huko yanafuata tu, lakini hapa majini yote ndio yanatolewa humu. Majini yote ndio yanatolewa humu. Kwa hiyo tunachoma moto hivi vyote, na nataka ushuhudie ndugu mtazamaji, kichoma moto. Hizo nguo, vitunguli na huyu mzimu mwenyewe ambaye ndio alikuwa amesimama, unamuona huyu. Huyu tena atakaa hapa juu ili awake vizuri.
Pia Dija.
Anaitwa Bi Hadija huyu. Anakaa hapo ili awake vizuri. Sasa unaweka hii ni petroli. Huyu Bi Hadija huyu anatakiwa amwagiwe sana huyu. Hebu Bi Hadija wewe kaa hapa umwagiwe vizuri sana ili uwake vizuri. Na hiki kitabu kinakaa hapa. Sasa hii ni petroli. Ukiwasha hapo pup. Inaweza kalifuata.
Mikono yako.
Unawasha unatupia. Tukae kwa mbali kidogo. Mikononi humu kwa sababu ime nani?
Sogea karibu tu.
Sasa haiwezi kalika pup. Wow. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema yako. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru kwa upendo wako. Sifa, heshima na utukufu unastahili wewe Bwana wa mabwana, bali wewe ni mfalme wa wafalme. Hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya wana wa Israeli. Bwana Yesu, tunakutukuza kwa ajili ya neema hii katika jina la Yesu Kristo. Tumeteketeza mikoba hii ya uganga na uchawi, bali wewe mfalme wa wafalme upate kutukuzwa daima katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu tunakuhimidi, Bwana Yesu tunakutukuza katika jina la Yesu. Shetani na kazi zako zote umeaibishwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Alfa Bwana Yesu na wewe ni Omega. Asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya upendo, asante kwa ajili ya kumwokoa ndugu Muhina na kumwachisha kazi hii ya uganga. Ni wewe Bwana Yesu, sio kwa akili zake wala sio kwa nguvu zake, bali ni wewe uliyeachilia neema ya kuacha kazi hii ya uganga na kubeba mikoba hii ya uganga kuja kuchoma moto mahali hapa. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, amen.